Ulikuwa ni mzuri kwa kiufupi, mchezo ulikuwa ni 50-50, mchezo ulikuwa tuliwaheshimu wapinzani wetu na mpira ulikuwa ni mzuri, walikuwa wako vizuri na wao pia, ukiangalia vijana jinsi walivyocheza, viwango vyao vilikuwa vinafanana kwa kifupi. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri, hapakuwa na tatizo la aina yoyote. Tunashukuru kwa hilo. Fari kuna sehemu makosa yapo ya kibinadamu ya kawaida, lakini sehemu ambapo kwamba alitakiwa elekezwa alikosa wasaidizi wenzake. Kwa hiyo kosa lilikuwa limetokea lilikera watu wengi kwa sababu yuko peke yake, hana msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo refari kukosea kupo, na huu ni mpira, ni mchezo wa makosa, na refari pia naye anakosea. Kwa hiyo kupitia maamuzi yao kama haya, tunaomba wao waongeze marefari wa akiba, wa ziada, wasaidizi katika kila mbavu, nikiamini lazima wa kulia na kushoto na kamisa, basi mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Tunahitaji refari wetu wapate msaada.
Mchezo ulikuwa tough, ulikuwa mzuri, ulikuwa tough kwa maana kwamba wao walikuwa wanataka matokeo na sisi tulikuwa tunataka matokeo. Kwa mwisho wa siku game ilikuwa ngumu kwa sababu mechi yao ya kwanza wakati wanacheza walikuwa sio hawa. Hii ni kama timu ya ndondo, kwa hiyo kila mechi wanakuwa wanasajili. Kwa hiyo nadhani game ya leo ilikuwa na watu ambao watu wa mpira, kulikuwa na watu wa mpira, kwa hiyo maana kwa na game imekuwa ngumu. Sisi ni timu ambayo tuko unity, tumewazidi kwa sababu sisi hapa ni unity team, lakini mwisho wa siku tumepata matokeo yalikuwa ni bila bila. Sio kwamba ina ubora, sababu ina ubora, ila tu inaonekana kama vile kukosa goli au kupoteza nafasi. Mchezaji wote anaweza akapoteza nafasi, mchezaji wote anaweza akakosa magoli. Kwa hiyo ina ubora, ila tu leo hajakuwa vizuri kwamba hajatia mpira kambani. Sisi tuna pointi 10 kwenye hii ligi, sisi tunaongoza. Kwa hiyo leo tutumize pointi ya 12, lakini mwisho wa siku Mungu atupa pointi 1, tumepata pointi 10, bado tunaongoza. Kwa hiyo mechi inayofuata nayo tutacheza na Eagle, atakuwa ajipange.
Kwanza tunashukuru Mungu, mchezo tumemaliza salama. Mchezo ulikuwa mzuri, pinzani wetu walikuwa vizuri, tumejaribu kupambana. Ndio hivyo, matokeo matatu ni kushinda, kushindwa na kudraw. Tumedraw, tunaangalia mbele, mapambano, tunajiandaa kwa ajili ya mechi inayofuata. Mpinzani hakuwa mgumu, ni kawaida ya mchezo. Wamejaribu kucheza na sisi tumejaribu kucheza, tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia na wao wametengeneza nafasi wameshindwa kuzitumia, ndio maana mchezo umetoka draw. Tuko vizuri, tunazidi kujiandaa kwa ajili ya mechi zijazo, kwa sababu ni ligi ya pointi. Kila mechi sisi tunahitaji tupate pointi tatu muhimu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tumemaliza mchezo vizuri, tunaenda kujipanga tena kwa ajili ya mchezo ujao.